Watafurahia. Heri wazifuao nguo zao katika damu ya Mwana-Kondoo, wana nafasi ya kuyala matunda ya mti ule. Kwenye mji huo watakatifu watafurahia. Yesu yuaja, Yesu yuaja, amemaliza kutengeneza patakatifu Yerusalemu kwa wateule walioshinda. Fanya hima usikosekane pale pale, tukikanyaga kama washindi wa dhambi. Yesu yuaja, Yesu yuaja, amemaliza kutengeneza patakatifu Yerusalemu kwa wateule walioshinda. Fanya hima usikosekane pale pale, tukikanyaga kama washindi wa dhambi. Yesu yuaja, Yesu yuaja, amemaliza kutengeneza patakatifu Yerusalemu kwa wateule walioshinda. Fanya hima usikosekane pale pale, tukikanyaga kama washindi wa dhambi. Yesu yuaja, Yesu yuaja, amemaliza kutengeneza patakatifu Yerusalemu kwa wateule walioshinda. Fanya hima usikosekane pale pale, tukikanyaga kama washindi wa dhambi.
Wewe itafika kweli? Twende kutoka. Twende hapa kwa nini? Mbele ya Royal. Hapo mbele ya Royal House. Tunapita nione na tunarudi. Tunaona tu mtu na tunarudi.
Wana wa Israeli kwa sababu waliwapigia vita, lakini Waisraeli wote wataokolewa. Waisraeli wote wataokolewa kwa sababu ni Waisraeli. Kwa sababu
Na wale walipinga Kristo wataokolewa.
Nimesema hivyo.
Unajua kuna Waisraeli wa Kenya, Waisraeli hao wale unafikiria.
Ndio hiyo. Ninajua.
Waisraeli
Ngapi?
Waisraeli hao
Ngapi? Nasema wote wataokolewa.
kitabu cha Warumi. Sijui Warumi. Sijui andika
Sasa Warumi ngapi?
Warumi
Ndio hiyo.
Nakwambia nimesoma.
Ninasema wote wataokolewa. Waisraeli wote wataokolewa.
Si wale, si Waisraeli wale walipinga Paulo ongei hao wanini. Ngoja tutakaa tutaongea baadaye, si sahihi.
Gereza Ambassador Rwanda nayo amo. Kutumikia gereza ambassadors mwanaume. Nayo amo. Jera.
Asante sana kwa nafasi nyingine ambaye Mungu ametujalia. Nataka niweze kuwakaribisha kwenye somo hili la jioni, na tunachunguza unabii wa Biblia. Tuko hapa na siku kadhaa ambazo tunachunguza vitabu za Biblia na haswa unabii wa kitabu cha Danieli. Leo tumetoka katika sehemu ya unabii ambao uliishia hapa kwa hili jiwe. Katika Danieli 2 tulifika mahali tukapata ya kwamba baada ya wafalme hao ambao tuliwaangalia, Mungu ataleta ufalme ambao hautaangamizwa, na ufalme huo utamaliza falme zote za dunia, na ufalme huo ndio utakayetawala milele na milele. Sauti ni mbaya brother. Niangalizie spika moja iniangalie. Sasa tunakuja katika ufalme wa mpinga Kristo. Ufalme wa mpinga Kristo. Tutakapokuwa tunagojea ufalme wa mwana wa Mungu ambao ndio ufalme unaofananishwa na jiwe ambalo lilikuja likagonga sanamu pale kwenye nyayo za miguu. Ufalme ambao utakuwa unatawala ni ufalme wa mpinga Kristo, ndio utakuwa unatawala, ambao ndio unatawala mpaka saa hii. Kwa hivyo ili tuweze kujua ufalme huo wa mpinga Kristo unayetawala mpaka saa hii, kama kuna nabii atakayetusaidia ni Danieli. Danieli atatusaidia vizuri sana. Na Biblia imetabiri, imesema watoto ni wakati wa mwisho. Na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo. Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho. Kwa hivyo kumbe wapinga Kristo wapo na mpinga Kristo anatawala, na kwa sababu hiyo basi ni wakati wa mwisho. Kwa hivyo ndio Yesu arudi, ufalme utakuwa unatawala ni ufalme wa mpinga Kristo. Swali, mpinga Kristo ni nani? Antichrist ni nani? Mpinga Kristo ni nani? Tuombe. Baba wetu wa mbinguni, wakati huu tunakuomba utusaidie tuweze kuelewa na unabii huu Unahusiana na ufalme wa mpinga Kristo. Saidia wasikilizaji, saidia mnenaji, kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Tukianzia Danieli 7:1 tutaweza kujua huyu mpinga Kristo ni nani na ufalme wake unatawaliwa na nani na anatawala akiwa wapi. Tutajua ufalme wa mpinga Kristo, tutajua mpinga Kristo na anatawala akiwa wapi. Tunaanzia kwa taratibu. Danieli 7:1, katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto na maono ya kichwa chake kitandani mwake. Basi akaiandika ndoto, akatoa habari ya jumla ya mambo hayo. Danieli akanena akasema, niliona katika maono yangu wakati wa usiku, na tazama, hizo pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa. Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali. Hii ni ndoto ya nabii, kama vile tulivyoona kwenye kitabu cha Hosea. Soma msomaji, Hosea 12:10. Tuliona ya kwamba Mungu anatumia mifano. Kwa hivyo wanyama hawa plasi bahari plasi upepo ni injili inaookoa, lakini kwa njia ya mifano. Hii ni injili, gospel, injili inaookoa, lakini imetumiwa mifano. Tukitaka kumjua Antichrist na utawala wake, lazima tujue hii mifano, na ndio wachungaji wengi wameelemewa. Kwa hiyo wamekataa kusoma Biblia, wanadanganya watu, wanaweka tafsiri zao. Soma andiko inasemaje?
Inasema tena nimenena na hao manabii,
Hey. Tena Mungu amenena na hao manabii,
nami nimeongeza maono,
nami Mungu nimeongeza maono,
na kwa utumishi wa manabii
na kwa utumishi wa manabii
nimetumia mifano.
Mungu ametumia mifano. Mifano hii unayoona hii ni gospel, hii ni injili. Huyu ni nabii aliyeota, si ati ya kwamba alikuwa amekula githeri na muthokoi akaota. Hii ni injili, hii ni injili inayookoa, inayosaidia kanisa la sasa kwa saa hii. Ndio Yesu akasema wale wanasoma kitabu cha Danieli watafahamu. Katika Danieli 7:4, wa kwanza alikuwa kama simba. Mnyama wa kwanza alikuwa kama simba, naye alikuwa na mabawa ya tai. Nikatazama hata mabawa yake yakafutuka manyoya, akainuliwa katika nchi, akasimamishwa juu kwa miguu miwili kama mwanadamu, naye akapewa moyo wa kibinadamu. Ndugu zangu wa Kristo, hata tusunguke duniani, tusunguke dunia yote, hatutawahi ona mnyama kama huyu anayekaa baharini. Utaona simba ikiwa na mabawa ya tai na anakaa baharini. Hakuna mnyama kama huu. Kwa hivyo kama vile Mungu amesema, ameongea na manabii kwa mifano, basi huyu mnyama ni mfano wa kitu fulani. Point ama inaitwa message sent, meza hiyo ya kwamba hii sio simba, ni mfano. Katika Danieli 7:5, natazama mnyama mwingine wa pili akafuata akiwa kama dubu, naye aliinuliwa upande mmoja, Na mifupa mitatu ya bafu ilikuwa kinywani mwake, katika meno yake. Akamwambia mnyama huyu hivi, inuka ule nyama tele. Huyo ni mnyama mwingine wa pili kama dubu, anatoka baharini. Kisha nikatazama, na kumbe mnyama mwingine kama chui, naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne kama ya ndege. Yule wa kwanza alikuwa na mabawa kama ya tai, huyu ako na mabawa kama ya ndege. Mnyama huyu alikuwa na vichwa vinne, akapewa mamlaka. Ana vichwa vinne, akapewa mamlaka. Mfano wake ni wa chui, ana mabawa manne, ana vichwa vinne, anatoka baharini. Hiyo ni Danieli aliota, si mimi. Danieli ndiye aliota. Danieli 7:7. Baadaye nikaona katika jozi ya usiku, na ninawaomba, maana mahali tunatokelezea kwa hii maneno haitakuwa kuombana samahani. Kuna wengine watapata hasira, uende ukunywe maji kwako ulale, kwa sababu hapa ile maneno itakuwa hapa si mchezo. Maana watu hawajaabiwa, watu hawaabiwi, sasa wamelelewa kwa uongo. Unajua wakati unapoambia mtoto wako kuku inatega kikombe, siku yenye ataabiwa kuku inatega mayai, ndio ataanza ubishi. Sasa ninaomba nikwambie mapema, kwenye tunaelekea hakuna mchezo iko huko. Baadaye nikaona katika jozi ya usiku, natazama mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma. Huyu mnyama, angalia. Baadaye nikaona katika jozi ya usiku, natazama mnyama wa nne mwenye kutisha. Ule hao wengine watatu hatujaona hilo jina, si wa kutisha. Mnyama wa kutisha ni mnyama wa nne. Mnyama wa kutisha ni mnyama wa nne. Sijui nani ataweka viti hapa, kama mtu anapita apite huko. Maana hata nashangaa mtu anapita tu hapa mbele na anaona tunaendelea, badala apite huko na kuna barabara. Acha nisimame hapa hata. Inasema huyu mnyama ni wa kutisha na ni mwenye nguvu, ni mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma. Huyu mnyama ni mnyama wa kutisha na ana meno ya chuma makubwa sana. Alikula na kuvunja vipande vipande na kukanyanga mabaki kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza. Naye alikuwa na pembe 10. Huyu mnyama ako na sifa, ni mnyama wa kutisha, ana meno ya chuma makubwa na ako na pembe 10. Hiyo mambo ushike vizuri. Mnyama wa kutisha, ana meno ya chuma, ana pembe 10. Nikaziangalia sana pembe zake. Huyu ni Danieli aliangalia. Na tazama, pembe nyingine ikazuka kati yao, nayo ilikuwa dogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza ziling'olewa kabisa. Kwa hivyo Danieli alipoangalia mnyama huyu, aliona ni mnyama wa kutisha, ako na meno ya chuma, ako na pembe 10. Akaangalia sana hizo pembe, akaona kapembe kengine kadogo kametokea. Akaona kapembe kengine kadogo kametokea. Haka kapembe ndio kamesumbua dunia. Aka ndio kamesumbua dunia, lakini watu wengi hawakajui haka kapembe. Tutakajua leo. Kamesumbua dunia, kamesumbua Kitale, kamesumbua ulimwengu aka, kwa sababu Aka kanaongeaga kama shetani. Natazama katika pembe hiyo, hiyo pembe dogo, mulikuwa na macho kama macho ya mwanadamu na kinywa, mdomo kilichokuwa kinaongea maneno makuu. Yaani huu mdomo unaongea tu maneno makuu, maneno ya makufuru, kutukana Mungu tu. Sasa kitu ambacho tunahitajika tujue ni wanyama hawa wanasimamia nini? Mnyama wa kwanza anasimamia nini? Mnyama wa pili anasimamia nini? Mnyama wa tatu anasimamia nini? Mnyama wa nne anasimamia nini? Pembe 10 zinasimamia nini? Pembe dogo inasimamia nini? Tutakuwa tushaelewa maneno. Natazama katika pembe hiyo mlikuwa na macho ambayo alikuwa yananena, macho na mdomo ulikuwa unanena maneno makuu. Lakini hapa ninaomba tuelewane. Hapa kulikuwa na pembe 10, lakini wakati hii pembe dogo iliyotokea ikang'oa pembe 3 katika zile za kwanza, zikabaki 7. Kwa hivyo pembe zimebaki 7 na kuna kengine kanane kalichotokea kadogo. Kapembe kengine kadogo kalitokea, kalipotokea kakang'oa 3, zikabaki 7 na aka kakakuja ni kanane. Mungu anasema na watu kwa njia ya mifano. Hii ni gospel, na watu wamekataa kuhubiriwa hii, na wengine wamekataa kuhubiri hii, wanahubiriwa tu pokea makonteina kutoka China. Maana ya wanyama hao Biblia imeandikwa kwa lugha mbili. Tena nimenena na hao manabii, nimeongeza maono, na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano. Kwa hivyo maana ya wanyama lazima Biblia itoe jawabu. Wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani. Kwa hivyo wanyama si wanyama, ni kingdoms, ni falme nne zitatawala dunia. Akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia, utakaokuwa bali na falme zile zote, nao utakula dunia yote na kuikanyanga na kuivunja vipande vipande. Hapa ndipo Uhuru walikuwa wanalia machozi, tuombeeni tusiende hii hapa, tuombeeni tusiende hii, ni hapa. Kwa hivyo wanyama hawa wanaenda sawasawa na Danieli tuliyoisoma, Danieli 2. Hii ni Danieli 2, hii ni Danieli 7. Danieli 2 tuliambiwa kulikuwa kichwa cha dhahabu, kifua cha fedha, tumbo ya shaba, miguu ya chuma, nyayo zilikuwa chuma na udongo. Hawa nao ni simba, dubu, chui, mnyama wa kutisha, pembe 10. Naona? Sasa wacha tulinganishe Danieli 2 na Danieli 7. Wacha tulinganishe. Wewe mfalme, mfalme wa wafalme, na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme na uweza. Wewe ukichwa kile cha dhahabu. Kwa hivyo kichwa cha dhahabu kinasimamiwa na simba. Hii ni Danieli 2, kichwa cha dhahabu. Danieli 7, simba yenye iko na mabawa ya tai. Kwa hivyo hiyo inaitwa Babeli. Babeli ni kichwa cha dhahabu na bado ni simba. Ni utawala uliokuwa na nguvu duniani kupita kiasi, na ni utawala uliokuwa unaenda kwa haraka sana, ndio ukapewa mabawa ya tai. Katika mwaka wa 3 wa kumiliki kwake Yoakimu mfalme wa Yuda, Nebukadneza mfalme wa Babeli.
Kwa hivyo Babeli ndio utawala wa kwanza. Baada ya zamani zako utainuka ufalme mwingine mdogo kuliko wewe. Ufalme huu ndio tuliona ya kwamba ni ufalme ambao iliandikwa Mene Mene, Tekeli na Peresi. Maana yake ufalme huo umeisha, wamepewa Wamedi na Waajemi. Kwa hivyo hawa wanaitwa Medo-Persia. Hawa wanaitwa Medo-Persia. Sasa tuko hapa kwenye tumbo. Tumbo inasimamiwa na chui, ambaye ufalme mwingine watatu wa shamba utakaotawala dunia. Hapa ndipo tuliona wanapigana pembe, kondoo mume na beberu walipigana. Tukaambiwa kondoo mume ni Wamedi na Waajemi. Beberu ulikuwa ni utawala wa Wayunani. Utawala wa Yunani ndio beberu, utawala wa Medi ndio kondoo mume ambao ulichukuliwa. Wamedi wakanyang'anywa na Wayunani. Ufalme wa Uyunani ndio ukachukua ukiwa ufalme wa tatu. Ufalme wa nne utakuwa na gufu mfano wa chuma, kwa maana chuma hufuja vitu vyote. Kwa hivyo chuma ndio mnyama wa kutisha. Hii tuliona ni Roma, na mnyama wa kutisha ni Roma. Kwa hivyo Roma ndio utawala ambao ni utawala wa kutisha, unaitwa Roman Empire. Kwa hivyo wanyama hawa wanne wanasikilia sanamu hii yote. Hii ni ndoto ya Nebukadneza, hii ni ndoto ya Danieli. Sasa tunakuja mahali ambapo tuko kwenye nyayo. Katika nyayo kuna vidole 10, na katika mnyama wa kutisha kuna pembe 10. Kwa hivyo pembe 10 ndio vidole 10 hapa. Hapa ni vidole 10, hapa ni pembe 10. Lakini kwa sababu huyu ni mfalme tena mpagani na huyu ni nabii, huyu atatueleza habari vizuri kwa utaratibu. Maana hapa tulikuja tukaona hatuoni wafalme watatu, hakutuambia vile walienda, lakini hapa tutaambiwa pembe 10 katika mnyama wa nne. Anasema na katika kuna akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia, utakaye kuwa bali na wafalme na falme zile zote, nao utakula dunia yote na kuikanyanga na kuivunja vipande vipande. Na habari za zile pembe 10 katika ufalme huo wataondoka wafalme 10. Wafalme 10 ni akina nani? France, Italy, Spain, Portugal, England, Switzerland, England, Ostrogoth na Heruli na Fados of North Africa. Hapa tuliambiwa ni pembe, hapa tuliambiwa ni mataifa 10, maana kuna vidole 10. Hapa tukaambiwa ni pembe 10. Lakini tunapokuja kwenye history tunapata ya kwamba Ostrogothi hawako, Heruli hawako, Fados hawako. Katika ndoto ya Danieli anatuelezea vizuri namna hii. Angalia. Kichwa Babeli, kifua Wamedi na Wajemi, Wayunani, Warumi. Hizo wanyama hao wanyama wanne. Sasa tunakuja hapa chini, Rome iliyovunjika, mataifa 10 ya Ulaya ndio inasimamiwa na hapa, ambayo inakuja katika Danieli 7:7 na Danieli 7:8. Pembe 10 na pembe dogo. Hii pembe dogo ilipotokea iling'oa wafalme watatu. Kwa hivyo hapa tuliona zilikuwa pembe 10, wakati pembe dogo ilitokea ikang'oa pembe tatu, zikabaki 7. Kwa hivyo pembe dogo ni nani? Pembe dogo ni nani? Nikaziangalia sana pembe zake, na tazama pembe nyingine ikazuka kati yao, nayo ilikuwa dogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza ziling'olewa kabisa. Na tazama katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu na kinywa kilichokuwa kinanena maneno makuu.
Kwa hivyo kitu ambacho tutakuja tuangalie, tutaangalia hii pembe ndogo ni nani. Lakini kabla hatujafika huko, kwa nini Danieli alishtuka na mnyama huyu akasema ni mnyama wa kutisha? Naomba tuone mnyama huyu wa nne ambaye ni Roma, kwa nini alimshtua Danieli? Wacha tuone tabia zake. Wacha tuone tabia zake alizozifanya. Yesu amezaliwa katika utawala huo wa mnyama huyo wa kutisha. Kwa hivyo Danieli kama nabii alionyeshwa matendo ambaye yatatendwa na mnyama wa nne, mnyama wa kutisha. Wacha tuone Roman Empire kabisa ilivyofanya kazi yake.
Mpendwa,
Hapa naomba tufanye kitu inaitwa mkutasari. Dunia tangu iumbwe na mahali tumefika saa hii. Dunia iliumbwa na Mungu, akapewa Adam. Adam shetani akamnyang'anya. Shetani akapea Nimrod. Hapa ni Mwanzo 10. Alafu Nebukadneza akachukua, Waamedi wakachukua, Wayunani wakachukua, Waroma wakachukua. Hapa ni Yesu anakuja, hakuna ingine. Hii Roma itagawanyika, wakati watagawanyika mataifa 10, hapa ndipo Yesu anakujia. Sasa Roma ikiwa hapa, Roman Empire ambayo inaitwa Pagan Rome, ndio sasa wanazaliwa Yesu, ndipo mitume akina Yohana Mbatizaji wanahubiria hapo. Sasa wacha tuone ni nini kilimstua Danieli, mnyama wa kutisha. Yesu wakati alipozaliwa walikuwa wanatawala watu walikuwa wanaitwa makaisari. Hawa makaisari walikuwa maempara wa Kirumi.
kuongoa uongozi. Kisha
Sasa wakati Yesu amezaliwa, hawa watu wakaenda wakasema wanataka kuenda kumuona Yesu, wale mamajusi. Alafu wakaambiwa na Herode, wakimuona warudi wamwambie Herode na yeye aende akamuone. Lakini Herode, maana alikuwa anafikiria Yesu amekuja kuchukua kiti chake kama mfalme, akajua ya kwamba anataka amuue. Roho wa Mungu akaongea, malaika wa Mungu akaja akamwambia Yusufu amchukue mkewe Mariamu waende mpaka Misri. Wakati Yesu alipokosekana, wale mamajusi wakakosa kurudi kwa Herode. Herode alitoa jeshi akasema watoto wote wauawe. Yeremia anasema kilio kilisikika Rama, Rakeli akiwalilia watoto wake,
Give no thought to what you do. But King Herod's order, the male babies, all of them.
uwa watoto wote, waue wote. Sasa hii Roma ndio Danieli anasema nilipoona Roma nilishtuka sana, ni mnyama wa kutisha.
You seven this way, the rest with me. You two, there. Is it a boy? Show me. No. Where are your children?
Yeremia anasema kilio kilisikika Rama, Rakeli akiwalilia watoto wake. Kwa hivyo wakati Danieli anasema Roma ni mnyama wa kutisha, na kwa sababu yeye ni nabii anaonyeshwa matukio yatakayotukia wakati Roma inaongoza. Ya kwanza ni hii, watoto wachanga wakachinjwa chini ya utawala wa Kirumi. Naye Yohana akaanza kuhubiri. Yohana alipoanza kuhubiri, Roma wakati inapotawala, huyu ni Anakuja ni Herode akiwa na mke wa mtu, amenyang'anya ndugu yake mke. Sasa amekuja kwa Yohana asikilize mahubiri. Anaamini Yohana ni nabii na amekuja kusikiliza mahubiri, lakini ako na mke wa mtu amenyang'anya. Kaka ni kamke kamutu. Unaona vile kanakuja hapo na kelele. Ni kamke kamutu. Kanaambiwa wewe ulikuwa mke wa mtu. Akataki kuambiwa. Kamekasirika kwa sababu ni kamke kamfalme. Lakini kalikuwa kameolewa na ndugu yake. Sasa Yohana amesema ni ukweli, wewe ni mke wa mtu, rudi kwa mumeo. Na wewe Herode, wachana na mke wa mtu. Na unajua ni mfalme. Sasa wewe unataka kuniambia kwa ajili ya hii dhambi kuwekwa wazi, ndio ikawa vita kati ya Herode na mtumishi wa Mungu.
You are married to his brother, and yet you lay with him!
You're a liar. He's a filthy liar.
I want to hear your words, John, but I cannot allow you to insult my wife.
Mimi nataka kusikia mahubiri yako, lakini sitaki useme nimetunyang'anyana mke. Mahubiri yako nataka sawa, lakini wewe hubiri mambo mengine, usiseme hii. Sasa wakatengeneza, wakamkamata Yohana wakamweka jela. Wakati Yohana amewekwa jela, wakaenda wakatengeneza sikukuu ya kuzaliwa kwa Herode, wakaweka yori yori. Siku moja shetani alileta nyokonyoko, akasikia dhitima, cheza kama umepigwa radi. Salome kasichana kakacheza, kasichana kakacheza.
Full, so very delightful, a gift worthy of a gift.
Hebu nisomee Mathayo 6:14 usikie kile ambacho kiliendelea. Kile ambacho kiliendelea. Soma hiyo.
6:14 inasema hivi.
Inasemaje?
Katika 6:14 kitabu ni cha Mathayo.
Twende.
Kwa maana mkimsamehe 6:14 14:6 inasema hivi katika 14:6, hata ilipofika sikukuu ya kuzaliwa kwake Herodi,
Ama 14:6. Ndio. Hata ilipofika sikukuu ya kuzaliwa kwake Herode,
binti Herodia alicheza mbele ya watu, akampendeza Herodi, hata akaahidi kwa kiapo ya kwamba
binti Herodia, twende, akaahidi kwa kiapo ya kwamba,
atampa lolote atakaloliomba.
twende,
Naye huku akichochewa na mamaye
huku akichochewa na mamaye, akasemaje?
akasema, nipe hapa katika kikombe kichwa cha Yohana Mbatizaji.
Mtoto anaambiwa unataka nini? Akasema wacha niulize mama.
Whatever you want, I pledge it to you tonight, Salome.
Unataka nini? Takupea leo, usiku wa leo nakupa.
Anything.
Kameenda kwa mama, kamerudi. Vile kamerudi kanauliza anything, jamaa kashindwa, he. Akataka kubadilika. Lakini kwa sababu ya viapo vyake watu wote walikuwa huko wakasema hapana, ulisema.
Now, my dear, it's just a dance.
Ona huyu mama vile amekasirika. Na amekasirika hii yote juu ya Yohana kutaja dhambi yake.
Anything.
I want the head of John the Baptist.
Nataka kichwa cha Yohana Mbatizaji. Yohana saa hiyo ako jela. Mtoto ameambiwa na mama itisha kichwa cha Yohana, hakuna lingine. Wakaenda wakamkamata Yohana akiwa jela, wakamkata kichwa. Yohana akiwa jela, askari wakatumwa.
Wakaingia wakakata kichwa cha mtumishi wa Mungu.
I forgive you.
Alafu nasikia mtu anasema ati mimi ni Elia. Akakatwa na kichwa kikaletwa kikiwa ndani ya sahani.
Yesu mwenyewe
Danieli akaona hii akasema, we, sijawahi kuona utawala kama huu wa Kirumi, utawala ambao watu wa Mungu wameonea shida. Baadaye wakaja wakamchukua Yesu wakasulubisha, na Yesu akawaambia wanafunzi wake, utawala huu ambao unatawala hakuna siku utakubaliana na nyinyi, muwe tayari hata kufa, na mimi nitawapea taji ya uzima. Wakaanzia na mmoja anaitwa Stefano. Stefano akaletwa hapo kwa kiwanja, akapigwa na mawe. Ndugu zangu, si kwa sababu ya kitu fulani amefanyia mtu, kwa sababu ya kuhubiri Yesu na ufufuo wa wafu chini ya utawala unaoongozwa na shetani duniani, Roman Empire. Mpaka wa leo watu wa Mungu hakuna siku watakuwa marafiki na utawala wa Kirumi, hakuna siku. Na ukiona kanisa la leo likiwa na urafiki na serikali ya leo, jua kanisa hilo halihubiri Yesu. Shahidi mmoja anayeitwa Stefano, mtetea wa imani, mtetea wa dini ya kweli, akasimama kidete akahubiri Yesu, baadaye akapigwa kwa mawe. Lakini cha ajabu, wakati wanapopiga yeye mawe, huyu jamaa huyu alikuwa anaitwa Sauli. Sauli akaona hai, hapana, hii si vizuri. Yeye akasema mimi sipigi. Akaambiwa basi tushikie koti, tushikie koti. Biblia inasema yeye ndiye alikuwa anashika makoti ya watu wanayepiga Stefano kwa mawe. Ye akapigwa Stefano kwa mawe. Hebu nipe 7:59 kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 7:59. Akapigwa Stefano kwa mawe, lakini Stefano akaomba, akapiga magoti. Anapigwa mawe, anapiga magoti, anamwambia Yesu, usiwahesabie dhambi, ipokee roho yangu. Chini ya utawala wa Kirumi. Danieli alipoona Roma alisema ni mnyama wa kutisha. Na ukisoma katika Danieli 8 kuanzia 22 kuteremka, anasema alipoona Roma alisirahi na aligojeka na akasirahi, akazimia. Soma andiko.
Inasema wakampiga kwa mawe Stefano,
Hey. Wakampiga mawe Stefano,
naye akiomba akisema,
naye akiomba akisema, Bwana Yesu.
Bwana Yesu, pokea roho yangu.
Hawa ndio walimpiga Stefano kwa mawe, lakini Stefano akaomba akasema, ipokee roho yangu. Danieli akasema Roma ni utawala wa kutisha. Na ninataka niwaambie, hakuna Roma baya kama ile inayetawala leo. Wachana na hii iliyowaua kina Stefano, hii ni afadhali. Roma baya ni ya saa hii, kwa sababu watu wa Moi's Bridge saa hii vile tunaongea ni maiti wanaotembea. Wacha tuende mbele ndio utajua. Moi's Bridge hii unaona hii ni maiti wanaotembea. Wewe unaweza fikia nikisema hivyo uone kama nimekutukana, lakini tukienda mbele ndio utahakikisha madai ambayo nimesema ni ya kweli. Ngoja tu tunaendelea mbele, siwe na haraka. Hapa mambo ni mosmos. Wakaja sasa, wakaja wakamchukua mtu anaitwa Paulo.
kuwa
Paulo wakati ambapo alipoona ya kwamba hawafanyi vizuri kumpiga Stefano kwa mawe, wakati alipoenda akapewa barua na wakuu wa makuhani aende akawaue Wakristo. Akiwa barabarani akasikia sauti ya Yesu, akaanguka chini, akasema, wewe ni nani? Akaambiwa, mimi ni Yesu, mimi ni Yesu. Nakwambia wewe sasa inuka hapo, maana nakutuma kwa hao watu ambao wanakutuma ukaue watu wangu, ninakufanya wewe kuwa mtumishi wangu. Paulo akahubiri Inachafuka. Sio jela anafungiwa, sio mahakamani anapelekwa. Ukisoma nyaraka nyingi za Paulo anasema Paulo mfungwa wa Kristo. Kwa nini nasema mfungwa? Kwa sababu anaandika akiwa jela. Warumi walikuwa wanamuinda kama swala. Alikuwa anaandika barua hizo akiwa jela. Hebu nipe Timotheo wa pili 4:6. Anamwandikia Timotheo barua ya mwisho, anamwambia mara hii mfalme Nero hata niacha, lazima ataniua. Saa hii andiko hii ndio mnaandika kwa ile taarifa ya mtu amekufa, mnawekaga andiko hilo. Ile andiko halikuandikwa hivyo unafikiria. Limeandikwa Paulo akiwa jela. Hebu soma Timotheo wa pili 4:6.
Timotheo wa pili 4:6 Biblia inasema, kwa maana mimi sasa nimemiminwa
Inasemaje? Kwa maana kwa mimi sasa namiminwa,
na wakati wa kufariki kwangu umefika.
na wakati wa kufariki kwangu umefika.
Nimevipiga vita vilivyo vizuri,
Nimepiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki.
Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki. Paulo alijua ya kwamba hakuna lingine, mfalme Nero atamuua. Paulo akaletwa kwenye kiwanja hiki na ikawa imeamuliwa auawe. Wewe umewahi jiuliza Paulo alikufaje? Umewahi jiuliza watumishi wa Mungu, mitume wa Mungu waliuawa aje? Biblia imeandika habari hizo ya kwamba utawala wa Kirumi haukuwahi penda watu wa Mungu. Hata saa hii haupendi. Makanisa ya saa hii sio makanisa ya Mungu ndiyo inapendana na serikali ya dunia.
Die by the axe.
Kaambiwa umeamriwa kufa kwa kutumiwa shoka. Akasema mimi kazi nimefanya. Yesu amesema nisiogope mkiua mwili, mimi nangojea taji ya uzima. Akawekelea kichwa yake kwenye kiziki, wakakata kichwa yake. Danieli akasema nilipoona haya nikasema Roma ni utawala mbaya, utawala wa kutisha, utawala mbaya. Chini ya utawala wa Kirumi watu wa Mungu wanaitwa kama swala. Leo hii ukitaka kuhakikisha, ukaingia Vatican saa hii, ukaingia Europa saa hii, ukaingia Italy saa hii, kuna viwanja mpaka sasa vimewekwa vikiwa kubukubu mpaka saa hii. Wakristo takribani milioni 100 wameuawa na utawala wa Kirumi. Wacha nikuonyeshe. Danieli akasema Roma ni utawala mbaya. Danieli akasema,
For the glory of Nero Caesar, a Christian couple, criminal, incendiary murderer, will entertain us. We shall test the husband's courage as he tries to feel
wewe unataka kuniambia mke wako amefungiliwa kwa mti, unapewa fimbo upigane na mnyama, baadaye mnyama anakumaliza na anamaliza mkeo, si kwa sababu ingine, kwa sababu ya imani.
you will see.
Hizi viwanja ambavyo saa hii unaona watu wanaenda kucheza mipira, ni viwanja hivyo kwanza zilikuwa ni za kuwachinja Wakristo. Hizo viwanja vimekuwa ni vya kuwachinja Wakristo. Wakristo wamechinjwa kwenye viwanja hivi, Waroma wakiangalia, Waroma wakicheka, Waroma wakifurahia. Ndiyo Danieli akasema katika falme hizo zote hakuna ufalme ambao umenishtua kama Roma. Hakuna ufalme ambao ulimshtua Danieli kama Roma. Ufalme ambao umemshtua Danieli ni utawala wa Kirumi, pagan Rome. Na wacha niwaambie, kwa sasa hakuna Roma mbaya kama Roma ambaye inaongoza sasa. Imeua Moi's Bridge, imeua, imemaliza.
Lakini watu wa Moi's Bridge hawajui, labda leo ndio watajua. Viwanja kama hivi vikatengenezwa, Wakristo wanawekwa kwenye viwanja hizi, wanachinjwa, wanakulishwa wanyama, wanasulubishwa, wanachomwa moto chini ya utawala wa Kirumi. Danieli akasema Roma ni utawala wa kutisha. Na usisahau tuko Roma hata saa hii. Danieli wakati alipokuwa anasema Roma ni mnyama wa kutisha, hata alikuwa anahurumia Moi's Bridge kwa saa hii. Danieli alikuwa anaona Moi's Bridge saa hii, sio hawa, maana hawa wamekufa wakiwa washindi. Ufufuo wa kwanza ni wao, lakini watu wa Moi's Bridge wameuawa spiritual death. Ni utawala ambao sijaona utawala kama huu. Watu wa Mungu wanawindwa kama swala, watu wa Mungu wanauawa, watu wa Mungu waliteswa. Hebu nipe Waebrania 11:36. Biblia iko wazi ya kwamba kanisa la mitume na injili waliohubiri walihubiri kwa shida na matatizo. Swali, kanisa la leo Moi's Bridge, kwa nini liko na amani? Kwa nini? Wakati Roma hiyo hiyo ndio inayotawala. Kwani walipendania wapi? Wapi walipendania? Ni kwa sababu kanisa la leo limekubaliana na dhambi. Sasa Roma iwe na shida gani? Shetani awe na shida gani? Wakati mnakubaliana na yeye, nitakuonyesha makubaliano ya kati ya shetani na kanisa la leo, walikubaliana wapi? Sasa watu ambao wanajidai ni Wakristo saa hii ni watu ambao wamekufa kiroho. Shetani hana haja na wao tena. Nyinyi kazi yenu tu kusema tunaenda kanisa, naenda kutoa zaka, tunaenda kutoa zaka. Hata shetani hana shida, maana tayari mshaandikishana na mkasai. Sasa shida itoka wapi? Vita itoka wapi? Kwa nini vita imesimama? Kama hii vita ndio ilikuwa, kwa nini saa hii hakuna? Ni kwa sababu kanisa na shetani wamekubaliana. Sasa kuwe na shida gani? Kuwe na vita gani? Soma andiko.
Wengine walijaribiwa kwa dhihaka
Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo,
na mapigo, naam, kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani.
kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani.
Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga,
Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga.
walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi.
Malisa,
Walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya.
wakifanyaje? Wakifanyaje? Sasa Biblia iko wazi, imeandika habari zao namna walivyofanywa na utawala wa Kirumi. Paulo siku moja akasema, ni kweli sisi kanisa la mwisho, sisi mitume wa mwisho, ni kana kwamba tuko tushahukumiwa kuuawa. Wakorintho wa kwanza 1:4-9. Wakorintho wa kwanza 4:9. Kwa nini kanisa la saa hii liko na amani? Kwa nini? Amani imetoka wapi? Wakati ambapo kanisa la mitume wamekuwa vuta ni kuvute, kwa sababu kanisa la leo wametia sahihi, wamesaini kwenye mkataba wa shetani. Soma andiko.
Maana nadhani ya kuwa Mungu ametutoa sisi mitume wa mwisho kama watu waliohukumiwa kuuawa, kwa sababu tumekuwa tamasha kwa dunia.
Maana nadhani ya kuwa kama tumekuwa tamasha kwa dunia, yaani mitume, kanisa la mitume, yani anasema afadhali mchukue mtoto hata kama mtatuua sisi. Simba inatoka inasema hapana, mtoto si wa ukoo. Roma ni utawala mbaya, utawala mbaya, utawala wa kutisha. Alafu wanachukua manyama manyama, wanaenda wamwaga, wanachoma, wanafunika kwenye wanafunika. Baadaye wanachukua watu wanasulubisha wakiwa hai. Wakristo wanasulubishwa wakiwa hai. Yesu alikuwa anawaambia mtapitia hayo mateso. Sasa hivi nauliza kanisa la leo, wanapitia mateso gani ambaye Yesu alisema ya kwamba mtu ambaye ni Mkristo wa kweli asije akastuka kwa kuteswa, bali amshukuru Mungu kwa sababu ya jina hilo. Maana Ukristo hakuna raha, ni kupigana na shetani head on.
Kwa nini kanisa la leo liko na amani? Kwa sababu kanisa la leo wametia sahihi mkataba na shetani. Leo kanisa likaanza kazi kama kanisa la mitume, mateso inaanza upya, kwa sababu bado Roma inatawala. Danieli akasema Roma ni utawala wa kutisha, ni utawala wa kutisha. Naomba vitu ambavyo msurubisha kichwa chini, miguu juu. Huyo sasa nataka kidogo tu nikuonyeshe kitu. Yohana wa Patmo, ambaye ndio tutaingia kitabu chake kuanzia kesho, walikuwa wamemweka kwenye nyungu. Unaona nyungu ile ya mafuta ile munaweka madasi hata lami, ili lami inachemshwa mahali, wako na kisafuria kikubwa, wanamweka ndani na wanafunika, alafu wanaweka moto. Yaani mtu wa Mungu wako ndani ya safuria yenye imejaa mafuta na mafuta inachemsha. Yaani mtu wa Mungu anachemshwa ndani kama mandasi. Baadaye wanapofunua wanapata jamaa anasema Bwana asifiwe, hajaungua. Ndiye mwanafunzi pekee ambaye alikufa kifo cha kawaida baada ya kutokewa na Yesu. Yesu akamwambia mimi ni Alfa na Omega. Hebu nipe 2:10 kitabu cha Ufunuo. Ya kwamba Yesu alipoongea na Yohana, Yohana akamuelezea Yesu namna ambavyo Roma inawatesa. Yesu aliwaambia ya kwamba muwe waaminifu hata kufa, msije mkaogopa, msije mkarudi nyuma, muendelee kuhubiri, muendelee kuhubiri na muwe waaminifu hata kufa, nami nitawapea taji ya uzima. Soma andiko.
Usiogope mambo yatakayokupata.
Usiogope mambo yatakayokupata.
Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani
Ibilisi anatumia Roma, atawatia wengine miongoni mwenu gerezani ili mjaribiwe.
ili mujaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10.
Mtakuwa na dhiki siku 10.
Uwe mwaminifu hata kufa,
Uwe mwaminifu hata kufa.
nami nitakupa taji ya uzima.
Ndio wanafunzi wa Yesu wakawa waaminifu hata kufa. Naomba tusikilize wimbo, tusikilize wimbo,
Kwambia hivyo tena, na tunaona kwamba Yuda akaweza kupandishwa juu.
tusikilize wimbo, alafu wewe usome tu. Wewe nataka tu usome namna wanafunzi wa Yesu walivyokufa, alafu baadaye nitakuonyesha wanatumia njia gani kuua Moi's Bridge saa hii. Tukishamaliza hii wimbo nitakuonyesha Roma ambaye imeua Moi's Bridge imemaliza, alafu tukuje tuichambue kesho. Sasa tuimbe hii wimbo,
Wege.
tuimbe hii wimbo. Weka volume hapo. Wewe soma tu Mathayo alikufaje? Mimi naimba hiyo wimbo. Hatutaki mkose kuzijua habari za waliolala usingizi wa mauti, kwamba wataamka waliolala katika Yesu, matendo yao yawafuata. Heri waliolala kwa Yesu wataamka. Hatutaki mkose kuzijua habari za waliolala usingizi wa mauti, kwamba wataamka waliolala katika Yesu, matendo yao yawafuata. Heri waliolala Maana damu ya watu wa Mungu ni mbegu. Walikuwa wanauawa na ndivyo walivyokuwa wanaongezeka. Mwingine aliwaambia, namna mnavyotuua, mnamwaga damu yetu kama maji, lakini bado tunaongezeka. Sasa shetani akasema, kama umeshindwa kuwamaliza, join them. Shetani akafungua kanisa mara moja. Shetani akafungua kanisa mara moja. Sasa anatumia njia ya kanisa kuua watu wa Mungu. Sasa ile Roma mbaya yenye imeua hapa kunaitwa Moi's Bridge, ndio hii. Hii ndio Roma mbaya kuliko zote. Imefanya Moi's Bridge kuwa maiti. Bwana Yesu asifiwe. Watu wangapi wanakubali nitoboe siri kupitia kwa hii Roma ya kanisa? Sawa eh? Kwa hivyo tuseme kila kitu. Basi hii Roma ndio Roma ambaye imeua Moi's Bridge kuliko zote. Hii inaitwa Roma ya kanisa. Hii kanisa kwa mujibu ya Biblia ndio kanisa ya shetani duniani. Makanisa ingine yote ya shetani na dini zote za shetani, chiamani wao si urongo. Wacha nikwambie saa hii, serikali ikatengeneza, serikali ya dunia ikatengeneza mkutano wa dini, mwenye atakuwa chairman. Serikali ikitengeneza mkutano wa siasa, huyu jamaa anashikilia pande mbili, dini na siasa. Unaposikia mwenye amekalia kiti ya shetani duniani, spokesman of the devil. Wewe goja kuanzia kesho sasa ndio tutaingia hapo. Ombi langu ni hii, msikubali hii meli iwaache. Imekuja mara moja. Unaona vile tumekuja hapa, kupatikana kurudi hapa ni ngumu. Kwa hivyo usije ukaweka akili yako hata siku ingine. Wakati wa wokovu ni saa, wakati wa wokovu ni saa. Lakini sitaki kukwambia okoka saa hii, sitaki kwanza. Naomba Mungu akupe uhai, tuende kesho na kesho kutwa. Kwanza ujue hiyo siri, ndio ukiokoka uokoke ukijua unaokoka nini. Sawa? Tuombe. Baba wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya siku ya leo, umetuongoza tangu tulipoanza. Tumefika tamati kwa amani. Jina lako litukuzwe. Kundi hili, kundi kubwa katika sehemu hii ya Moi's Bridge, wanakusanyika hapa kwa sababu wako na kiu na njaa ya kutaka kusikia maneno yako. Wametafuta milima na milima hawajalipata. Wakati wanapokuja hapa Bwana, wanakuja wakiwa tayari kunywa na kula neno lako ambalo ni la uzima. Unabii ulio ndani ya Biblia umefunua siri kupitia kwa tawala ya mwisho ya kufunga historia ya dunia hii, ambao ni utawala wa Kirumi, utawala ambao uliwaua watumishi wako, na sasa hivi unawaua watumishi wako kwa njia tofauti. Ninaomba Mungu wa mbinguni utujalie hekima na roho wa ushujaa, tunene kwa ushujaa, kwa sababu wewe uko na watu wengi sana utakaojiitia mwenyewe. Ninawaombea ya kwamba uwabariki, uwaonekanie, uwafungulie njia na milango ambazo zimefungana, na zaidi ya muno utuandae sisi pamoja na wao kwa ajili ya kukulaki mawinguni unapokuja mara ya pili. Shetani pamoja na jamaa zake za kufuruga watu wako wasije wakajua ukweli huu, tunakemea na kusema ashindwe katika jina la Yesu. Ninaweka nyumba hizi na familia hizi huru kupitia kwa jina la Yesu, nikiomba uponyaji, amani na umoja ziandamane pamoja nao na katika boma zao.
Kupitia kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Mungu awabariki na good night.